Aliahidi, na kama aliahidi atatenda. Bwana asifiwe. Ahadi zake ni za milele, na hivyo ndio tuko supposed kuendelea na kukumbuka ya kwamba ahadi zake ni za Bwana asifiwe. Ndani ya moyo wako endelea na kukumbuka ahadi za Bwana ni za milele. Ukienenda, ukirudi, ukiwa ndani ya hii dunia, always remember ahadi zake ni za, hadanganyi. Sio mwanadamu ya kwamba ataweza kudanganya. Bwana asifiwe. Sisi tuwaweza danganyana, naweza akakudanganya, lakini Mungu hadanganyi. Kile ambacho kilitoka kwa kinywa chake ni cha kweli. Bwana asifiwe. Tuendelee na kukumbuka hayo na tuendelee na kujua hayo ya kwamba kile ambacho kilitoka kwa kinywa chake ni cha kweli. Bwana asifiwe. Haleluya. Tukitafakari yale yote Kristo amesema, tumeambiwa asubuhi tujenge msingi mwema pale juu ya mwamba, na hakuna siku tutakuwa wa kugharakishwa na chochote kile. Bwana asifiwe. Na hata sasa, hata dakika hii, tukiendelea na kujenga na kusimama vema katika ule msingi, katika kutii, katika kutembea kulingana na maagizo yake Bwana, katika kutii vile alituagizia tufanye, katika kusimama vile alituambia tusimame, tutaendelea na kushinda. Bwana asifiwe. Because one thing, brothers and sisters, sio kuhusu mimi na wewe, ni kuhusu yeye. Na vile yeye alisema hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacheni tuendelee na kukumbuka hivyo na tuendelee na kusimama vile. Nikiangalia hapo John 14, if we look at John 14 again, let us just go back to there, John 14. Bwana asifiwe. Anaongea Yesu Kristo, ahadi zake, anaongea Yesu Kristo, anatuahidia there is something special. Bwana asifiwe. But the problem is, sisi huona ama tunaona ni kana kwamba it's just kitu kadogo tu. Lakini Yesu tukiangalia pale John 14, tukianza tu hapo mwanzo. Bwana asifiwe. Just if you read at John 14, just 1, 2, 3, just read the first 3 verses. Anasema nini? Let not your heart be troubled. Praise the name of the Lord. Let not your heart be troubled. Ye believe in God, believe also in me. In my house, in my Father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you. I go to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there ye may be also.
Mũtigatangĩke ngoro, nĩ mwĩhokete Ngai, na niĩ mwĩhoke.
Eh? Mm. Mm-hmm.
Nyũmba ya Awa kwĩna itũũro nyingĩ, gũtakĩrĩ ũguo ingĩrĩ kũmwĩra, nĩgũkorwo ngũthiĩ kũmũthondekera handũ, na ndathiĩ ndamũthondekera handũ, nĩngũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho.
Mm-hmm. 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 Yes. Yes. Eh. Mm. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Wana wa Mungu, katika hii dunia sisi huishi na kile tunasumbuka nayo, na ile inatusumbua akili zaidi ni yale yaliyo duniani. Kile naona duniani, kile na achieve duniani, kile nafanya duniani. But sometimes hebu tuwe tukirudi na tunaangalia ile picha kubwa zaidi, tunaangalia yale yalimo zaidi. Tusisimame tu na baraka zile ambazo sisi tunatazamia hapa. Bwana asifiwe. Tusitazamie tu kile nitapata juu nimekuja kwako Mungu, nitapata nini? Amen. Bwana asifiwe. Because ni kama sisi huja kwa Mungu na it's like tuna part ya negotiation yetu ambaye sisi humwekea. Bwana asifiwe. Na nisipo mimi naondoka kwake. Haleluya. So sisi usahau, sio tu hapa, sio yale tu tumeambiliwa, because most of the time ndio tunapreachiwa haya, tutabarikiwa, tutabarikiwa. Yes. Bwana asifiwe. Tutashinda. Yes. But tuko supposed kutazama. Yesu hakuja tu kwa ajili ya sisi kuwa hapa duniani. Kuna Ambapo sisi tuko supposed kuwa tukikumbuka. Bwana asifiwe. Kuna jambo pana zaidi. Kuna jambo zito zaidi. Bwana asifiwe. Na hapa ndio unaona anasema hivi, hebu soma kwa Kiswahili.
Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Msifadhaike ndani ya mioyo. Don't be troubled. Tutigatangike ngoro. Kama tumemwamini Mungu, Yesu anasema pia mimi niaminini. I have something important nataka kuwaelezea. Alikuwa anawaambia hawa kuna jambo. Kama mnamwamini Mungu yupo. Because wale walikuwa shamwamini Mungu, walikuwa shaona, walikuwa na historia ya kutembea na Mungu, sio wana wa Israeli. Kulikuwa na mambo mengi walikuwa washajua. Mungu alikuwa shatembea na mababa zao. Amen. So wao walikuwa na historia na uhakika, kwa sababu hawakuwa wakiambiwa habari ya Mungu ambaye alikuwa hajaonwa na watu wao. Amen. So walikuwa na story. So anawaambia yes, mnaamini Mungu. Sasa nanyi sasa nataka muniamini mimi. Amen. Muniamini mimi pia. Anaendelea na kuambia nini katika verse 2?
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Ati nyumbani mwa baba yangu kuna nini?
Mna makao mengi,
Kuna makao mengi. Ehe.
kama sivyo ningaliwaambia.
Na kama hamngekuwepo makao mengi kwa baba, mimi hapa mnaniona ambaye nawaambia mniamini, ningeshawaambia. There is nothing beyond here. Amen. Kama hamkukuwa na jambo, ningelielezea. Haya ndio mwisho. Eh? Nikiamwira mung'ang'ane, mfurahie, maana huu ndio mwisho. Amen. Ningewaelezea, lakini nawaelezea nini? Hebu niaminini. Kuna jambo zaidi ya vile nyinyi huona na vile nyinyi hufikiria. Bwana asifiwe. Haleluya. Anawaambia nyumbani mwa baba yangu kuna nini? Makao mengi. And
Kama sivyo ningaliwaambia,
kama hakukuwa na makao mengine huko juu, I still would have ningewaambia. Maana anasema nini?
maana naenda kuandalia mahali.
Haleluya. Kwa hivyo nawaelezea kuna mahali huko, sio hapa peke hapa, sio mwisho. Mimi naenda huko kuandalia mahali. Bwana asifiwe. So anawafunulia zaidi yale mafunzo yale wale walikuwa wamepewa, yale walikuwa wamepewa, wamepewa amri zile walikuwa wamepewa, walikuwa wameambiwa wakae hivyo na wakae vile na vile. Lakini hapa anawafunulia kuna jambo zaidi. Amen. So wacheni kukaa kama watu hawajui, watu hawaelewi. There is something more. Amen. Naenda mimi, kama hakungekuwa na kitu kingine ningewaambia, lakini mimi nawaambia kuna mahali naenda huko kwa Baba, na ninaenda kuwatayarishia mahali. Number 3 anasema nini?
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Hallelujah. Soma tena hiyo number 3.
Basi mimi nikienda na kuwaandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Hebu soma kwa Kikuyu. Number 3.
Na ndathiĩ ndamũthondekera handũ, nĩ gũcoka ngacoka ndĩmũtware mũgaikarage o harĩ niĩ, nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Nĩguo harĩa ndĩ na inyuĩ mũgĩage ho. Amen. Bwana asifiwe. You see, Yesu amewaangalia hawa na amewapenda. Na hawa Mungu, kwa sababu Yesu mwenyewe alisema wale ulikuwa umenipatia sijapoteza hata moja. So hawa walikuwa wanajua watakuja kuingia. Na sasa hivi anawaambia msijaribu kupoteza. Simameni imara, maana kuna jambo zaidi ya vile nyinyi mnafikiria. Kuna mahali kule naenda, na mimi nikienda huko naenda kuwatayarishia nyinyi mahali. Amen. Ili sio mwisho hapa. Hapa sio mwisho. Kule mimi ni ambaye nitaenda nikae, hata nyinyi mtakuja.
Tuwe pamoja naye. Amen. Bwana asifiwe. So mwana wa Mungu, hebu tuwe na kuelewa na kufahamu ya kwamba kuna mahali hata kama tunang'ang'ana tubarikiwe hapa duniani, tuacheni kupoteza end result ama kile ambacho ni cha mwisho na mambo ambayo ni ya dunia, because wengi tutakosa kuingia pale kwa ajili concentration yetu. Kile kinatusumbua zaidi ni dunia. Kile kinatusumbua zaidi ni vile kama vile tukuona mbwa hapa, saa ingine hata tunaogopa ama tunataka kupendwa. Tuliambiwa hata mitume, hata manabii wale walikuwako mbeleni bado waliinukiwa. Amen. Bwana asifiwe. Tunaogopa, tunatafuta kuelewa ama kutembea duniani tu vile sisi huona ama vile mimi na wewe tunasikia. But hivyo sivyo Yesu anaeleza hawa. Anawaeleza, sijui mnaamini Mungu. Basi sasa pamoja na kuamini Mungu niaminini. Kuna jambo mpya nawafunulia. Huko nitaenda. Na huko mimi naenda, kuna mahali nitaenda niwatayarishie. Alafu nirudi niwachukue. Mahali mimi nitakuwa, tuwe nanyi pamoja. Amen. Bwana asifiwe. Wakati mwingine wacheni tunatafakari kuhusu hapo mahali. Wakati mwingine wacha unakumbuka kuhusu pale mahali. Hata kama unaomba, hata kama unazunguka, because the problem, na keep on repeating, na mimi sitakosa kurepeat. Sisi tuko busy tukikimbizana duniani. Niambiwe, nijue mambo yangu, nielewe. But sivyo hivyo Yesu anasema. Yesu anataka mimi na wewe tuwe na relationship na yeye. Tugie na ngwatanĩro nake. Amen. Nigetha athiĩ nake agũthondekere na athondeke hau ũgatũrania nake. So what? Wacheni fikira zetu pia zinarudi kwa kuwa na fellowship na Mungu. Amen. Biblia hutuambia ya kwamba kunaye mahali ambapo shetani alienda kutayarishiwa. Tukiangalia bado Revelation. Na tunaambiwa hapo shetani alitayarishiwa the lake of fire. Biblia inaniambia pale mahali ni pa yeye shetani na wafuasi wake na the false prophets and liars. Bwana asifiwe. Na wengine ambao wametajwa pale. So there is mahali pa kutayarishwa pa milele. Amen. Na ni vema wana wa Bwana tuwe tukikumbuka hiyo. Hata kama unapitia nini, rudini chini unakumbuka. Anyway, hata kama hii iko, wacha nitengeneze relationship yangu na Mungu because ya ever after. Bwana asifiwe. Because kuna ever after. Bwana asifiwe. Na ever after ama hiyo milele na milele, kuna milele na milele ambayo ipo ya uhai wa milele na kifo cha milele. Amen. So as long still as we go by, because we sisi hufurahia sana tukikuja tuhubiriwe blessings, tukikuja tuhubiriwe ushindi, tukikuja tuhubiriwe haya yote, haya yote, hata utake kunidanganya, Baba kama ameniambilia iko, we mrathime, whether wewe unaona ama hauoni. Bwana asifiwe. Mimi najua saa ingine mtu hupitia magumu ama vikwazo kwa muda ili uitwe mshindi. Amen. So saa ingine unaenda ukipitia, yani unapitia ili kesho uitike mshindi. Hebu nikuulize, unaweza itwa mshindi kama hujashinda? Halo? Unaweza itika mshindi kama hujashinda? Si lazima ushinde jambo. Amen. So sometimes wachana kuona kikwazo ama kitu ngumu unaona kuisha. Wewe jua ya kwamba nini nitashinda tu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because kwa nini? Yeye ananiita mshindi. Na kwa sababu kama ameniita mshindi mimi nitashinda. So hutaitwa mshindi kama hamna jambo utashinda. Niguo. Ndũngĩtwo mũtoria angĩkorwo hatirĩ kĩndũ gĩa gũtoria. Amen. Ũtuĩke atĩ ũrĩthiaga ũguo na ndũrĩ kĩndũ ũratoria. No nginya hakoragwo akikuja kitu utaweza kushinda. Haleluya. So kuponya alituponya, Yesu akasema. Kushinda sisi zaidi ya washindi, Yesu ametuambia. Bwana asifiwe, kupitia kwa Roho wake Mtakatifu. Because it's not by might or by power. So hakuna nguvu ya mtu. Ni Roho ambaye tuliona last Sunday akishaingia ndani yetu. Yesu alituambia katika bado hii John 14, hakuna siku atatoka tena. Si ndio alituambia? It's the same chapter tulisoma last Sunday. Yesu akasema hakuna siku Roho ataja kukuacha. Amen. Kwa hivyo Roho hajakuacha. Wewe kuwa ukikiri dhambi na makosa unarudi kwake haraka. Atakuwa akikuvukisha yote ambayo unapitia. But kumbuka ya kwamba amesema anaenda kutayarisha mahali. Amen. Mahali penyewe pana raha. Mahali penyewe pana furaha. Hallelujah. Bwana asifiwe. An everlasting place. If we look at Revelation, let's go to Revelation. Ufunuo wa Yohana. Bwana asifiwe. Let's go to Revelation. Praise the name of the Lord. Let's go to Revelation. Revelation 4. Ufunuo chapter 4. Ndio nawaambia wana wa Bwana, wacheni tuendelee tukijikumbusha. Still us tunakuja kwa church na tunaambiwa, tunasema mashida zetu, tunafuata, tunainua, tunaambiwa, tunapromisiwa, tunafurahishwa, tunainuliwa roho. Wacheni tukumbuke still tukiwa hapa duniani, this is for a short while. Hata kama Mama Nancy utuambia ni miaka 300 yeye anaishi, 300 isha. Si wale wa mbele waliishi miaka 900. 900 siliisha na si walienda. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo 900 ikiisha, useme umeishi 900. Unaenda wapi? Hiyo 900 umebarikiwa, wewe ni gitonga huko, wewe ndio mwenye Ruaka yote. End of the day what? Amen. Mwisho wa ũhoro atia? Ruaka nĩ yaku yothe, rent ũrehagĩrwo gwaku mũciĩ. Okay? Umekaa poa, hakuna kitu duniani huwezi kula, hata kama utakuwa ukiletewa na ndege za kukula hapo nyumbani. Hallelujah. Because unajua hiyo ndio inasumbua sisi wanadamu. Bwana asifiwe. I was telling people here, I spoke to somebody Friday nikija church fellowship. Ananiambia vijana wao kunywa na wao wanang'ang'ana nao huko kwa baa wanakunywa. Alisema some of the boys wale wanakunywa na wao wanasema, hata wale ulipwa pesa huko, mtu analipwa sijui pesa nyingi ngapi aende akajiue na auwe watu. Si mimi akinipatia tu milioni 10, milioni 10, si nitajengea mama yangu, nijengee bibi yangu na watoto. Nikikufa ni sawa tu. See? Not knowing ama ajiulizi sawa tu anaenda wapi. Na ndio nilimuuliza huyo kijana because he had a lot of questions and we discussed with him quite a bit. Na hata nilikuwa na feel guilty kama singekuwa nakuja church, nikuwe na more time with him. Bwana asifiwe. Na you see he had a lot of, na unaona ananiambia sasa wewe unaniambia hivyo. Yeye anajaribu kunionyesha ya kunywangi because shosho alimwambia wale wanaitwa kama huyo guka wake alienda church throughout. Kwa hivyo shosho aliwaambia nyinyi wote mnaitwa kama guka, muwe msije mkakunywa pombe na muendage church, mnatoa gishunje hii na hii. Aliwaambia gishunje mbili. Well, mimi sijui hiyo ni kanisa yao. Wanasema hiyo ndio gishunje ile important huo ukipeleka. Nikamwambia right, ni good, ni gishunje good. But I asked him, na wewe je? Urorete ko? Gicunjĩ akwenda tũrĩ tutikaga tuti no tũrĩrathimagwo. Ngambia good. Gicunjĩ nĩ ũtwaraga. Wewe unajuana na God. Nikamwambia you see there are some things ambaye sisi hatujui na hatuelewi. Nikamuuliza end of the day, ningetaka kuuliza hata hao mna discuss na wao. Wameshajiuliza wakifa wataenda wapi? Wameshajiuliza wakifa ni wapi wataingia? Because nakumbuka hata Sandra akituambia hapa kuna mtu aliona ambaye alikuwa wa kanisa akaenda but akazikwa, hakuzikwa, akafa. Na huyo msichana wangu alimuona amemwambia natamani niombee. After amezikwa one day or two, akamuona amekuja kwake. Siku nisaidie uniombee tu, Mungu anirudishe. Alisema 2 hours, 1 hour, akuje atengeneze maisha yake ndio arudi huko. So it means already ameona kule ameingia ni wapi. Anaona kule anaelekea ni trouble everlasting na hakuna chance ingine. Sasa wangu aliamka anamwambia sasa, anashindwa vile atamwambia because kwa maono anaelewa ni ngumu because already hata si siku hiyo akikufa saa hiyo alikuwa shazikwa. So anaona maono mtu ambaye sasa anamwambia woi niombeeni niweze, na alikuwa hapa church, karudi nyuma tu vile alirudi. Na anyway, Bwana anasema alienda kutengeneza. So if we look at Ufunuo, hebu tuone Ufunuo mahali hapa, Ufunuo 4 inatuambia nini?
Thutha wa maũndũ macio ngĩcoka ngĩrora, na atĩrĩ, igũrũ kwĩ mũrango ũhingũkĩte, naguo mũgambo ũrĩa ndambire kũigua ũkĩnjarĩria ta wa coro mwene akiuga atĩrĩ, ambata gũkũ igũrũ, na nĩngũkuonia maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya thutha. Oro kahinda o kau ngĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa Roho, na atĩrĩ, kũu igũrũ kwarĩ gĩtĩ kĩigĩtwo gĩa ũthamaki, na harĩ ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩu.
Yes.
Nake ũcio waikarĩire ho akĩrorwo no ta ihiga mũthemba wa njabithi na wa wakiki, nakĩo gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki nĩgĩathiũrũrũkĩirio nĩ mũkũnga mbura ũhana ta kahiga karĩa getagwo thuramati ũkĩonwo. Ningĩ gũthiũrũrũka gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki kwarĩ itĩ cia ũnene 24, na ngĩona itĩ icio ciaikarĩirwo nĩ athuri 24 mehumbĩte nguo njerũ na mena thũmbĩ cia thahabu mĩtwe yao. Na gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki hakoimaga heni na mĩgambo na marurumĩ.
Yes.
Ningĩ mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu harĩ na imũrĩ mũgwanja cia mwaki ciakanĩte, nĩcio maroho marĩa mũgwanja ma Ngai.
Yes. Yes.
Ona ningĩ kũu mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu hakagĩa ta iria inene rĩoni mũno, rĩhana ta gĩcicio. Naho gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki gatagatĩ na mĩena-inĩ yakĩo kwarĩ na ciũmbe inya i muoyo ciyũire maitho mbere na thutha.
Yes.
Nakĩo kĩũmbe kĩa mbere gĩatariĩ ta mũrũthi, na kĩũmbe gĩa kerĩ gĩatariĩ ta njaũ, nakĩo kĩũmbe gĩa gatatũ kĩarĩ na ũthiũ ta wa mũndũ, nakĩo kĩũmbe kĩrĩa gĩa kana gĩatariĩ ta nderi ĩkĩrera.
Rugamira hau. Soma kwa Kiswahili.
Baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni.
Yohana yuafunuliwa. Amen. Akiwa unajua kwanza akifunuliwa haya yote Yohana alikuwa ameshikwa, alikuwa prison. Amen. Alikuwa ameshikwa mtumishi wa Mungu Yohana. Na huku ndiye alikuwa anafunuliwa. Na wengi wetu ingekuwa ni wewe ungesema Mungu alikuacha, amekutupa na haujui ni nini Mungu kwa nini amekuachilia. Huyu akiwa huko ndiye alikuwa anafundishwa mambo ambaye yalikuwa mazito. Mengine aliambiwa andike, mengine akaambiwa afungilie. Sasa hapa anaendelea na kufundishwa. Akafunuliwa, amesema alikuwa ndani ya
Naliona tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo.
yes. Yeah. Yeah. Amen. Kama nikuonyeshe jambo. Kwa hivyo yeye akafunuliwa mahali ambao si wengi hufunuliwa. Bwana asifiwe. Mambo ambayo hayana budi kufanyika. Kaambiwa njoo. Bwana asifiwe. Ukafunguka. Ukafunguka mbinguni na sauti ile kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu. A trumpet blowing. Bwana asifiwe. Akaambiwa nini? Number 2.
Na mara nalikuwa katika Roho,
Kwa hivyo kuingia kule hakuingia kimwili. Aliingia akiwa in the spiritual realm. Bwana asifiwe. Ndani ya ule roho ambaye msaidizi ambaye tumepewa, kachukuliwa kaingizwa pale. Yesu, endelee.
na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Akaona pale mmoja ameketi pale kwa kiti. Amen. Bwana asifiwe. Ameketi pale kwa kiti. Tuendelee.
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulizunguka kile kiti cha enzi ukionekana mithili ya zumaridi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo yeye ambaye aliketi katika kile kiti alionekana mithili ya jiwe ya jaspi. Bwana asifiwe.
And he said like a jasper and a sardine.
Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
Hallelujah. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Yohana sasa yuafunuliwa the beauty of heaven. Yuafunuliwa kule yeye Yesu alisema ameenda ili akatayarishe mahali pako mimi na wewe. Amen. Akafunuliwa vile kulivyo, na anasema akaona yule ambaye ameketi na vile alikuwa amefanana na yule ambaye ameketi katika kile kiti. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Akamuona yeye ambaye ameketi katika kile kiti. And there huyu amezungukiwa na nini? Na upinde wa mvua. Hallelujah. Akaona ukuu wake, akaona adhama yake. And round about akaona viti ambavyo vimekaliwa na nani? Thrones wa 4 and 24 thrones. Na pale kwa vile viti pamekaliwa na wazee 24 wakiwa wamevikwa nguo nyeupe, na walikuwa na nini kwa vichwa vyao? Taji za nini? Taji za nini? Taji za nini? Bwana asifiwe. Wako na taji za dhahabu kwa vichwa. Wazee 20 wameketi pale. Wewe angalia ufalme wa Mungu vile ulivyo. Angalia wewe ufalme wako, huyo Mungu wako, angalia mahali ameenda kututayarishia vile kulivyo huko juu. Bwana asifiwe. Hallelujah. You know the sad bit, sisi huona ni kana hii ndio mwisho. Hii sio mwisho. Hivi sivyo Bwana alitaka tukae. Hii sivyo Bwana ametuitia. Huko ndiye amekuitia wewe. Wewe ambao umekubali. Wewe ambao utataka kwenda huko. Amen. Na tha nyingĩ nĩ atĩrĩrĩ, niwe ũgũcagũra gũthiĩ kana ndũgathiĩ. The choice is yours. Uchague nitaenda ama sitaenda. Amen. Na tumefunzwa hapa asubuhi kutii na kufuata vile Yesu amesema. Tufuate yeye mwalimu wetu, tufanane naye. Bwana asifiwe. Na tukifanana na huyo mwalimu tutashinda duniani, na huku ndio tutaenda kukaa. Huku ambaye yeye huyu mwalimu ambaye alisema tufanane na yeye asubuhi ndiye ameenda kutayarisha huko. Bwana asifiwe. Is it the same chapter we are reading by the way? No. Oh, Bwana asifiwe. Hallelujah. Huko anaenda kutayarisha tukakae naye. So tunaona vile kulivyo. Out of the throne, number 4 ndio umesoma.
Ndio.
Number 5 inasema nini?
Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo.
Katika kile cha enzi panatoka nini?
Umeme
Umeme huu ambao uona unakutisha. Wow. Mumeona hiyo? Siku zingine watu wanatishijanga. Hey, nimuona gweo. Panatoka hapo umeme na gurumo na sauti.
katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na ngurumo.
Amen, tuendelee.
Na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi.
Na pale mbele ya kile kiti cha enzi panaambiwa pako na taa 7 za moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Taa 7 za moto tunaambiwa ndio nini?
Ndizo roho saba za Mungu.
Na ndizo zile roho 7 za Mungu pale. Arorai adhama ya Mungu na gĩkũyũ harerwo atĩa hau namba 4.
Ningĩ gũthiũrũrũka gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki kwarĩ itĩ cia ũnene 24, na ngĩona itĩ icio ciikarĩirwo nĩ athuri 24 mehumbĩte nguo njerũ na mena thũmbĩ cia thahabu mĩtwe yao.
Yes. Yes. Yes.
Na gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki hakoimaga heni na mĩgambo na marurumĩ.
Yes.
Ningĩ mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu harĩ na imũrĩ 7 cia mwaki ciakanĩte.
Bwana asifiwe. Mbere ya gĩtĩ harĩ na imũrĩ mũgwanja na kĩ?
There were seven lamps.
Heni na mĩgambo na marurumĩ. Ningĩ mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu harĩ na imũrĩ mũgwanja cia mwaki ciakanĩte, nĩcio maroho marĩa mũgwanja ma Ngai.
Bwana asifiwe. Ndio yale maroho saba, the seven spirits of God, roho saba za Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaona ukuu wa Mungu, tunaona mahali ameketi, tunaona pale bado panatoka gurumo na radi na masauti, pale mbele yake pana moto, pana taa saba zimewashwa pale. Katika zile taa saba tunaona ya kwamba hayo ni maroho yale saba ya Mungu. Bwana asifiwe. Hapo mbele utaenda ukisoma Revelation unaona Mungu sasa akianza kutumana. Bwana asifiwe. But hapa ndio tunaona katika adhama yake na ukuu wake, kule Yesu ameenda kukutayarishia wewe. Hebu tazama vile kulivyo. Huko huko ndio kunatoka hiyo power, ndio kunatoka gurumo, ndio kunatoka radi, ndio kunatoka hizo sauti. Bali wewe unaenda kutayarishiwa na Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Huko surely utabadilisha maisha ya hapa duniani na huko ambapo Yohana alifunuliwa na Mungu Baba. Haleluya. Hata akili ketu si Mungu abadilishe siku ya leo tuanze kuona huo ukuu wake na tutamani huo ukuu wake. Bwana asifiwe. Tuanze kutamani hiyo, tusitamani ya hapa. Ya hapa ni ya muda mfupi. It expires, it finishes. Bwana asifiwe. Hallelujah. I remember we were discussing with Sandra yesterday tukikumbuka Lazarus na tajiri. Hallelujah. Na akiambiwa, akijaribu kubembelezana Lazarus, tajiri akijaribu kubembelezana, Mungu si unikubalishe tu nirudi duniani nikaambie ndugu zangu wasijaribu kuingia mahali mimi nimeingia. Amina. Akawaambia hata nikituma nani ama nani, wanabii nishatuma hawawasikii. Hata wao ukirudi bado hawatakusikia. Bwana asifiwe. And this is what is happening today. Oh, hallelujah. Watatuma wanabii, nitaongea hapa, mwingine ataongea, mwingine ataongea, mwingine ataendelea na kuongea, but tutakuwa tukiona tu ni upuzi na ni ujinga. Bwana asifiwe. Huyo tajiri angelijua then alipokuwa duniani, angetamani na angefungua ili aweze kuingia mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini Lazarus, maskini wa Mungu, yeye ndiye alienda akalalia kifua cha Abrahamu. Na ndiye alikuwa anajaribu tu kumpatia tu maji, lakini akaambiwa haiwezekani, hautaweza kumfikia. Pamewekwa a big partition between wale wako juu na chini, hawezi fikiana. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Wana wa Bwana, hata kama tunatafuta God, wacheni tu tutamani huko, because huko hakutakuwa na magendo. Amen. Huko hakuna corruption. Hallelujah. Huko hakuna. Unajua wengi wanafurahi wako na pesa, ataenda kulipana akitaka kitu kwa serikali, akitaka wapi kitu, akiingia kwa ofisi fulani anajua ako na kitu kwa mfuko. Sinasikianga mkiambiwa wewe cheza kama wewe. Mtu akishaambiwa cheza kama wewe anajua ni kutoa na maneno inaisha. Sina language zingine nasikianga tu, naelewa kile kinaendelea. Bwana asifiwe. Wewe cheza kama wewe ama aje wangu. Bwana asifiwe. Mtu akishaambiwa cheza wewe kama wewe anajua nini anatoa na maneno inaisha. Huko hakuna hongo. Amen. Surely wana wa Bwana, tuta exchange hii yote na dunia. Ati nitende yale yanatendwa duniani, niendelee na yale itaendelea nayo duniani, na huko nisiingie. Mimi nimekataa. It is sad and painful. Kama sasa waona watu walitoka nyumbani jana, wameenda wedding, wanaenda wedding kuimba choir, a whole choir. Kwenda imeenda na mto jana, kuisha. Mimi niliona hiyo walionyeshana before and after, wakipractice hapa before waingie kwa hiyo river. They are young people. Hakumisi kuona watu wazee kwa hiyo group. Okay, sijui hiyo group ingine vile ilitoshana, but hii ambayo tulionyeshwa kwa TV, they were young people practicing, happy. They were going to wafurahie wedding ya mmoja wao wa kanisa yao. Bwana asifiwe. What Wote waliishia kwa basi ile jana ilikuwa ilienda na mto. Ni Makueni ama ni Machaka, Kitui, eh? Bwana asifiwe. Hallelujah. Children of God. Hallelujah. Tutamani huku. Nobody left home. Then may God rest them in peace. Hakuna ule alitoka kwake nyumbani akijua ni kwenda anaenda kwa baba yake. Because I want to believe they went to heaven, because hao hiyo group yote ilikuwa ni kwaya ya kanisa. I want to believe kwaya ya kanisa hiyo imeenda juu. Bwana asifiwe. Hallelujah. But children of God, tutamanini hapa mahali. Because again, nakurudia, choice is yours. Bwana asifiwe. Number 6 tunaambiwa nini?
Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne wamejaa macho mbele na nyuma.
Ehe, ya kioo. Ehe.
Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
Bwana asifiwe. Pale mbele ya kiti cha enzi, and before the throne was sea of glass like unto crystal. Mbele ya kiti cha Mungu palikuwa na nini? Inaitwa nini kwa Kiswahili? Mbele ya kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo pale mbele, in front of the seat, pale mbele ya hiyo bahari ya kioo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuweko wenye uhai wanne. Haleluya. The four beasts wamejaa na macho mbele na nyuma. The power. Adhama ile iko pale, si mchezo. Haleluya. That's why hata siwaambiwa, hata kama nikafikiria kanapita, Mungu anaona. Bwana asifiwe. Ona hizi beasts hawa tunaona hawa wenye uhai wanne wanaambiwa wako na nini? Na macho kila mahali. So they see everywhere. Biblia inaniambia Mungu huona katika giza na katika mwangaza kwake ni sawa. Amen. So there is no way you can hide from God. You can only hide from men. Mimi unaweza jificha na uje usmile, ujifanye vile wewe innocent. But him, macho yamejaa kila mahali. Bwana asifiwe. Macho yako kila mahali, hata ndani ya moyo wako. Kumbuka tumeambiwa there are those seven taa zile saba ndio zile roho saba za Mungu. Hamna jambo Mungu hajui yako. Thinking hata saa hizi tu umeflash hivi akili kidogo, ameona. Bwana asifiwe. Aliambia mtu anaitwa Jeremiah, hata kabla hujaumbwa kwa tumbo ya mama yako, even before I formed you in your mother's womb, I knew you. Amen. So he knows you. Na yeye ndiye amekuita kwake. Haleluya. Nje kuna reasoning nyingi, ndio zimeinuka mambo mengi. Shetani yuko na spidi, ashike wengi awezavyo, wasije wakaenda hapa. Na ndio unaona kumetengenezwa hata all sorts of deals na vitu fani na vitu fani. Sawa, shetani lazima atafanya hivyo, lazima atatumia wale na atakuwa mkali na wale huwa wanatii zaidi, wale kwanza uongozwa na shetani huwa wameogopa na wametii proper. Bwana asifiwe. Haleluya. Because pale sio choice, pale ni a must. Amen. Watu mkishakula kiapo na yeye ni a must, utafuata vile anakuambia. Bwana asifiwe. Lakini kwa Mungu ni choice. Njoo kwangu mwanangu, nimenyosha mkono. Amen. Ule siku nyoshewa huwa amenyoshewa mkono, huwa wameshikwa mateka na kutoka huwa ngumu sana, na wakitoka wengine utandikwa ama wana wao. Bwana asifiwe. Because there is no choice there. The devil is at work.
Wale wataingia na yeye kwa moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hapa lakini tunaona adhama ya Mungu. Bwana asifiwe. Wale viumbe wanne, macho kila mahali. Haleluya. Mmoja amekaa like a lion, the other one like a calf, the third kama mtu, na ule mwingine kama nini? Tai. Haleluya. Bwana asifiwe. So pale angalia hiyo adhama ya Mungu. Angalia ukuu wa Mungu. Oh, haleluya. Ni vizuri tuanze kutafakari. Ukienda nyumbani na sasa hivi unapiga magoti kumuomba, anza kumuona vile umemsikia leo. Uanze kumwangalia mahali ameketi hapo. Anza kufikiria hiyo adhama yake, hiyo ukuu wake. Alafu niambie hiyo kitu inakusumbua atashindwa ama hajui. Mambo yale anaenda kwenye doi. Darona. Daramenya. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu ambaye tunaona Yohana alifunuliwa, haelewi kile unapitia. Haelewi kumejaa korona duniani. Hajui. Hey, haleluya. Bwana asifiwe. Namba 8 tunaambiwa nini?
Nacio ciũmbe icio inya i muoyo, ningĩ ina mathagu, o kĩũmbe matandatũ, na ciyũire maitho mĩena yothe, ona thĩinĩ na mũthenya, sorry, ona thĩinĩ na mũthenya ona ũtukũ itihurũkaga kuga atĩrĩ, gũthera-rĩ, gũthera-rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa warĩ ho na nowe ũrĩ ho na nowe ũgũka.
Yes.
Nacio ciũmbe icio i muoyo, ona rĩrĩa ikũmũgooca na ikamwĩkĩrĩra na ikamũcokeria ngatho, ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, o ũcio ũtũũraga muoyo tene ona tene-rĩ, hĩndĩ ĩyo athuri arĩa 24 makegũithia harĩ we, ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, magathathaiya ũcio ũtũũraga muoyo tene ona tene, na makarekia thũmbĩ ciao mbere ya gĩtĩ kĩu gĩa ũthamaki, makoiga atĩrĩ, we Mwathani witũ, Ngai witũ-rĩ, we nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgoocagwo na gwĩkĩrĩrwo, na ũgĩage na ũhoti, amu nĩwe wombire indo ciothe, na kwenda gwaku nĩkuo gwatũmire igĩe na ciũmbĩke.
Haleluya. Bwana asifiwe. Soma kwa Kiswahili.
Na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema,
Macho yamejaa wapi? Pande zote, ndani na pia nje. Bwana asifiwe. Hallelujah. So they have and they can see every single thing. Amen. Wamejaa macho ndani na nje. The four beasts have each six wings. Wako na bawa sita. Bwana asifiwe. Pande zote. Na wamejaa macho within, ndani. And they rest not. Hawafanyi nini? Hawapumziki mchana wala usiku.
mchana wala usiku.
Wewe upumzika kwa nini? Wewe uchoka kumwabudu kwa nini? Wewe uchoka kwenda kumtafuta kwa nini? Wewe uchoka kupiga magoti mbele yake kwa nini? Alafu unasema hujui vile anataka. Ona hawa hawako duniani, wako na yeye hapa kwa hapa. Na hawachoki. Hawachoki usiku na mchana. Hawalali waseme mimi nimechoka. Kaĩ kanitha ũyũ ũtindaga atĩa? Aya magocire. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwani tu saa yote ni kusifu. Naye huyu ameongea. Hajui tunachelewa kwenda. Haleluya. Hawa ni usiku na mchana. Sunday tumeambiwa ni sabato yake. Usubuhi mpaka jioni. Haleluya. Siku ya kumrudishia shukrani. Na tunacho Mungu atusaidie. Hawa hawachoki usiku na mchana. Viumbe vilivyo hai. Na wanasema nini pale mbele yake?
Hawapumziki Mchana wala usiku wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Ehe. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ati wanasema nini? Mtakatifu, mtakatifu, Are you seeing? Hivi viumbe vinne sio viumbe hivi, sio rahisi. They are not simple. They are powerful beings. Bwana asifiwe. They are powerful beings, but in front of him. Na hawachoki usiku wala mchana. Wanapiga magoti. Wanaendelea na kumwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanasema nini? Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko. Are you hearing? Aliyeko, atakaye, aliyekuweko, aliyeko na atakaye kuja. He's the same now, yesterday, today, forever. Habadiliki. Yeye aliyekuweko ndio mtakatifu. Yeye aliye yuko sasa ndio mtakatifu. Yule ambaye atakayekuja ndio mtakatifu. Oh, hallelujah. He told Moses, nenda uambie watu wangu, I am whom I am. Amen. Alipomuuliza niwaambie unaitwa nani? Nenda uambie mimi ndimi. I am who I am. Sina description, sina jina, maana alijua akiwapatia jina wao watakuwa wakimuona according to hiyo jina. Sinaona wengine wako na miungu, ng'ombe, sijui nini, monkeys, they have all those gods, si ndio? And wameinua hiyo miungu yao. That's theirs now, me I don't know. Bwana asifiwe. But hapa akasema nini? Musa, nenda uambie niĩ ndĩ ũrĩa niĩ ndĩ. Nĩguo augire. Bwana asifiwe. I am who I am. I am. Mwambie, waambie I am has sent me. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hapa viumbe vinamwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Amen. Bwana Mungu Mwenyezi aliyekuweko na aliyeko na atakayekuja. So the God we are serving today alikuweko zamani, ndio tuko naye hapa na atakuja milele na milele, atakuweko. Bwana asifiwe. Hakuna siku atakalas, hataisha, haitakuwa ati alienda na alimalizika. Oh, haleluya. Na kwa sababu hawa walikuwa na huo ufunuo, wanaendelea na kumwambia mtakatifu, holy, holy, holy God Almighty, which was, is, and is to come. Amen. Bwana asifiwe. I wish mnaelewa vile Bwana ananena nasi siku ya leo. Tigakai, si mchawi, si roho ya uganga, si majini ambayo inatumiwa na wengi. Bwana asifiwe. That's not it. Hizo zinatumiwa, zinangojewa huko kwa moto, the lake of sulfur. Hizo zinatumiwa na wengi na wanaringa nazo na wanatumia na zimetajirisha wengi. Wataenda huko kuungua nazo one day. But this one is everlasting. Na hivi wanasema huku Yesu ndiye alienda kututayarishia tuwe tukiona yale, na tukiwa huko tutakuwa nasi tunasema na wao, godhera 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 rĩ, nĩguo kwĩrwo na Gĩkũyũ.
Gũthera-rĩ, gũthera-rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene hinya wothe, ũrĩa warĩ ho na nowe ũrĩa wĩho na nowe ũgũũka.
Haleluya. Bwana asifiwe. Ũguo nĩguo tũgathiĩ kuga kũu Jesu atwĩrire athire kũharĩria kũndũ tũgakorwo nake, arĩkia kũharĩria oke atũgĩre. Bwana asifiwe. Haleluya.
Hiyo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And when those beasts, number 9 inasema nini?
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa.
Yes. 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 Bwana asifiwe. Hebu ngoja. Nao hao wenye uhai
Wanapompa
wanapompa yeye aketie juu kiti ya enzi utukufu na heshima na shukrani. Naraigua. Wanapompa nini? Soma kwa Kikuyu, wanapompa nini?
Nacio ciũmbe icio ci muoyo rĩrĩa ikũmũgooca na ikamwĩkĩrĩra na ikamũcokeria ngatho,
Ikamugosha, ikamwikirira na igeka atia?
na ikamwĩkĩrĩra na ikamũcokeria ngatho.
Na ikamucokeria ngatho. Hau niho ngwendaga tumenye. Ikamwikirira, ikamwika atia? Ikamugosha na ikamucokeria ngatho. Wanapofanya nini?
na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu.
Utukufu. Wanapompa utukufu. Bwana asifiwe. Wanapompa number 1 utukufu. Nataka tushike hapa. Wanapompa number 1 utukufu. Mark you, si wampi utukufu ili wabarikiwe. Wampi utukufu ili waponywe. Wampi utukufu ili kile wanataka wapate. Wanampa utukufu for who he is. Amen. Wanampa utukufu maana yeye ndiye aliyekuwepo, ndiye yuko na ndiye atakayekuja. And there is no other. Amen. Bwana asifiwe. Na hivi ndio Bwana anataka tufanye siku ya leo. Tuwe tukimpa yeye utukufu. Amen. Tunampa heshima zake na tunampa shukrani zake. Yeye mwenyewe amesema enter my gates with thanksgiving. Si ati thanksgiving maana jana nilibarikiwa. Hata kama una uchungu mwambie thank you, because najua kama hii si mapenzi yako sitakulia hiki kikombe. Lakini kama ninaendelea basi Baba ni asanti, because najua hiki kikombe kitafika mwisho na utaabudiwa. Amen. Utukufu wake tunampatia, tunampatia heshima zake. Amen. Unajua hatuheshimu Mungu. Sisi huchukua Mungu ni kama nita mulikaguo. Amen. Kaiti mulikaguo. Hallelujah. You're not age mates. So let us lift him up for who he is. Let us thank him for who he is. Let us praise him for who he is. Bwana asifiwe. Let us give him glory. When they give glory, honor and thanks to him. Hallelujah. Na wana wa Bwana, the moment utaelewa kufanya hivyo, the moment you will do that, utaanza kuona mabadiliko ndani ya maisha yako. Look, hawa wako mbele ya kiti cha enzi, hawarudi duniani. Si wange relax, wangekinyire tokere kuo. No, no. Bwana asifiwe. Hawajapumzika, hawajaketi, wanatukuza, wanamrudishia shukrani zilizo zake. Bwana asifiwe. They are honoring him for who he is. Mbona wafalme wa dunia sisi waona, naenda unasalimia, unaenda kule wasalimia na unainama. Eti tumageithagia. Ndio twenyihagia.
Nake ndarĩ na shughuli. Ona nĩguo kaikagia akoragwo anogete. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninaonanga hakuya ũgĩteka hivi ndio ndigũthambia guoko. Haleluya. Oh, haleluya. Tumpatie nini? Shukrani, utukufu na heshima na shukrani zake. Yeye aliye hai hata milele na milele. Yeye ndio yuko hai milele na milele. Haleluya. Let's know. Lakini wacheni turudi pale. As tunaendelea dunia, wacheni tuna focus na hii. Gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa ũthamaki nĩoimagaeni ona mĩgambo ya marurumĩ na ngwa iria mũgwanja. Amina. Bwana asifiwe. Hau. Leteni tu concentrate, tujuange haya. Hata kama ninatembea hii dunia, hata kama ninapitia, hata kama ninakula vizuri, hata kama niko sawa. Kuna mahali wanarudisha shukrani every day, wanamwabudu, wanamuinua, na one day huko ndio mimi naelekea. Amen. Huko ndio mimi natamani nifike. Wacheni iwe ndio goal yetu. Nui mundu ndio wala dire najipima hii mwisho wa mwaka watu wataanza kusema nini nini wataka ufanye Januari, si ndio? Mwaka ujao. Si nasikianga watu wakiongea. Na si iwe goal yetu tuwe tukijua my goal ni siku moja niwe nikisema takatifu, takatifu, mtakatifu. Ni yeye aliyekuweko, ndiye aliyeko na ndiye atakayekuja. Namba 10 tunaambiwa nini? Kiswahili. Namba 10.
Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana
Ehe. Ehe. Amen. Wale wazee 24 nao viumbe vilivyo hai vikiendelea na kusema anastahili, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Nao wazee 24 nao wanachukulia. Bwana asifiwe. Nao wanasema umestahili wewe Bwana wetu. Si ndio anasema? Bwana asifiwe. Wao wanamuworship. Bwana asifiwe. Wanaendelea sasa na kuweka muhuri. Bwana asifiwe. Wao wazee 24 aketie juu ya kiti cha enzi, nao humshujudia yeye aliye hai hata milele, nao huzitupa taji zao chini mbele ya kile kiti cha enzi, kuinama pale. Bwana asifiwe. Na wanasema nini? Wanasema nini? Umestahili. Umesoma hiyo? Wewe Bwana, Bwana wetu na Mungu wetu, kupokea nini? Utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe ulifanya nini?
uliyeviumba
Uliyeviumba vyote, na kwa sababu ya
vitu, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
haleluya, huyo muumba unamrudishia shukrani kwa ajili yeye ndiye aliumba vyote, na kwa sababu ya mapenzi yake vilikuweko, navyo vikaumbwa. Si mapenzi ya mwanadamu. Hata hauko hapa wewe kwa sababu ya mapenzi ya mama yako na baba yako. Amina. Baba yako na mama yako hata wakujua ule watazaa ni nani. Walishtuka tu wameshika mtoto. Mungu ndiye alijua ni nani ameweka katika tumbo ya mama yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo at least tumewezeshwa kuona na kusikia hawa vile wanamwabudu huko juu. Tuanzeni kumrudishianga shukrani zake. Hata sio lazima wewe ukipiga magoti, ukimwambia hakika Baba, asante. Wewe muumba hizi vitu vyote, asante. Wewe Baba umenisimamisha hata hapa niko na pumzi. Hata nimeweza kusimama leo hapa Baba, niongee na watu wako. Baba, narudisha shukrani. Wewe ndio unanielewa, unanijua. Unajua Baba sababu ya kila kitu ambayo inatendeka Ni nini huwa inakuja Mungu asijue? Haleluya. Na anasema wakamrudisha, wanapiga, wanaweka vichwa vyao chini. Haijalishi taji kama ni ya dhahabu ama ni ya nini, it's not even worth anything. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanasema wewe, we give glory and honor and thanks to you. Amen. Number 11 anasema nini?
Wakisema, umestahili wewe
Wastahili wewe
Bwana wetu na Mungu wetu
Bwana Mungu wetu, Bwana na Mungu wetu. Yes.
kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote.
Ati wastahili kupokea vyote uliyeumba, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko. Anaambiwa nini? Kupokea utukufu, heshima na uweza.
Kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Na Kikuyu anaambiwa anastahili kupokea nini? Ndiwe ulivyostahili kupokea nini?
We nĩwe Mwathani witũ, Ngai witũ-rĩ, we nowe wagĩrĩirwo nĩ kũgoocagwo na gwĩkĩrĩrwo na ũgĩage na ũhoti, amu nĩwe wombire indo ciothe, na kwenda gwaku nĩkuo gwatũmire igĩe na ciũmbĩke.
Nĩ kũgocagwo na gwĩkĩrĩrwo na ũgĩage na ũhoti. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kuna mwanadamu hapa amesimama. Kuna jambo lingine limesimama. Yesu huku ndiye alienda kututayarishia. Huku unasikia wakimuinua Mungu, wale walio juu, imagine wanamwabudu, wanamuinua na already they are there pamoja naye. Na huku ndio Mungu anatuelezea ametayarisha Yesu Kristo mahali ili sisi tuenende tuwe naye pale tumwabudu usiku na mchana. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, mimi nimeongea hili neno kwa kuwa hakika tumebebwa sana na mambo ya hii dunia tukakosa kujua ni wapi tunaenda. Wacheni tuelewe kuna mahali pazuri ametutayarishia. Yesu amesema aenda huko, pakitayarika anakuja anachukua. Bishop siku nyingine akaoneshwa kuna watu ambao huenda wanakaa mahali kama kunyamaziwa na wako na uchungu na ni kama kilio, ni kama watu wako lost. Na nikiongea sasa hivi nikatafakari kuhusu hiyo maono na nikaona wale watu pale na uchungu wao, if they died 5,000 years ago, imagine hiyo 5,000 years huko wako katika kunyamaziwa, because aliambiwa kuna kunyamaziwa. They are in pain because alikuwa anasema wengine wamevaa nguo, ni siku zile hata kukuwa na manguo, ni kama konge ama vitu zimeshikanishwa hivyo ndizo anaona wamevaa. So it means ni watu wa zamani sana, na wengine sasa wanaonekana ni wa miaka ambayo iko karibu karibu, but wako kule wamenyamaziwa. Bwana asifiwe. Na wale ambao wako huko kwa kunyamaziwa si ati ni wale ambaye sasa wataingia katika ufalme wa milele. Wale ni wale already wanangoja labda kwenda katika punishment ya milele. Bwana asifiwe. So children of God, ni vema tuelewe this is not a joke. Sio story. Ti rũgano rwa marimũ. Amen. Hii ni ukweli na reality ambayo wewe uko supposed kuchukua na kuelewa. Sio ile ya giants, watoto wanaopea hapa story ya giants ilikuja ikakula village yote na ikaenda ikapigwa ikatapika watoto nje. Hakuna. This is reality. Na choice ni wewe umake, because Yesu amesema ukikubali na uniamini mimi, mimi naenda na mahali naenda, naenda kukutayarishia mahali. Hapo mahali ni uje, nitakuja twende mahali mimi nitakuwa, wewe pia uwe pamoja nami. Bwana asifiwe. So mwana wa mwana, like wacheni tuanze kutukuzanga huyu Mungu na tunamuinua, tunamwabudu tukijua ya kwamba hakika kuna mahali, na mimi ninakatalia hapo, na mimi najua siku moja hapo ndio mimi naenda. Bwana asifiwe. Haleluya. Let's Ati ni lazima. You see the problem is we tuko busy tukiambiwa grace. Kwa hivyo tuna misbehave, tunafanya yale yote tunafanya. Mungu ni so faithful, so honest, so trustworthy that hakuna kitu kichafu ataingiza pale museme nitaendelea na kufanya yale nafanya kwa utukutu ati nitaingia. Ni kuri mehia moturika na matiraingira kuu. Hizo dhambi za kufanya tu kwa upuzi, kwa kujipiga kifua ukisemanga kuna grace. May God have mercy on us. Because kama Sandra hangeona maono ya huyo kijana, basi ningeamini kuna grace, because kijana mwenyewe si alikuwa wachache hapa na akarudi akaacha kuja kanisa. Basi ingekuwa ati ni kweli kuna grace, angekuwa akisema kule ameenda siku super, siku nzuri aombewe arudi ndio aweze kuingia. Hakutaka arudi akae, alitaka tu aje 1 hour atengeneze relationship yake na Mungu aweze kuenda kule. Aliona wale ambaye Mungu ameweka vizuri wako. Bwana asifiwe. Hallelujah. So children of God, wacheni tumwachie Mungu maisha yetu. Tufuate vile Yesu ametufunza. Amen. Ili siku moja tuingie hapo, tuweze kukaa pale na tuweze kumwabudu hata kama tutakuwa wapi na wale viumbe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Holy, holy, holy. Guthera, guthera, gutherari. Amen. Na unajua wakisema hivyo ni because kile walikuwa wanaona jambo ambao hata nao ni kama wanaona kitu mpya every day na Mungu. Ni kama wanaona revelation every day, something new wakifunuliwa pale. Nao pia inaendelea na kuwa amazed. Hallelujah. Bwana asifiwe. Wacheni wana wa Bwana siku moja tuingie huko. Tuingie mahali tunakutana tuambianange, hey, high five, watu wa Victory umekaa. Hallelujah. Tunapeana high five huko. Amen. Bwana asifiwe. Tusi exchange mambo ya dunia na mambo hii. This is too precious to lose. Amen. Yesu alisema, na ndio nikaingia katika hii mahubiri, because sometimes we are so busy concentrating, panda mbegu barikiwe, sijui nini, Mungu amekufungua. Jesus promised, it's done. Alisema umepona. Amesema umefunguliwa. Amesema uzaidi ya mshindi. That's it. Kuna kitu kingine atakuja kusema? Si mimi nichukue ushindi wangu na nitembee na ushindi wangu na nikijua ni wapi ninaelekea. Amen. Si Bwana wabariki na watendee mema leo na hata milele.